Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulmatil wahmi wa tukrimuni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ufham innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-nafwa wal-intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bibarakati nabiyyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, afana Allahu bihima, amin.
Amin.
Tunaendelea na ilmu ya fiqhi, kitabu Fat-Hul Karib, Faslun fil hadana. Hii ni faslu inayofungamana na hukumu za ulezi. Nini kulea Kiislamu, watu waleaje Kiislamu? Faslun fi ahkamil hadana au hidana. Hii ni faslu katika hukumu za ulezi. Wa hiya lughatan ma'udhun min alhidni au hadni, umeelewa? Bikasri lhai, hidni kwa kasiri ya he. Faslun fi ahkamil hadana, hii ni fasli katika hukumu za ulezi. Wa hiya lughatan, na kilugha, maahudhatun, imechukuliwa min alhidni, kutoka kwenye kulea, bikasri lhai. Wa huwa aljabu, hidni ni ubavu, umeelewa? Lidhammil hadina, kwa vile kukusanya kwa mwenye kulea, kumkusanya atifla ilaihi, kumkusanya mtoto kwake yeye, yule mama hadina mwenye kulea akamkusanya mtoto, umeelewa? Au yule baba. Wa shar'an, na kisheria, hifdhun man, ni kumwafidhi mtu ambaye au kitoto ambacho la yastakilu bi amrin nafsihi, hawezi kupwekeka mtoto kwa jambo la nafsi yake, hawezi, ni mtoto mdogo. Wa shar'an, na sharia, hifdhu man, ni kumwafidhi mtoto ambaye la yastaqilu, hawezi kupwekeka, biamri nafsihi, na jambo la nafsi yake. Amma kujilinda na ambayo yuudhihi, amma kuepukana na ambayo yuudhihi, yatamuudhi, liadami tamyizihi, kwa kukosekana tamyizi, kupambanua kwake, liadami tamyizihi, katifilin wa kabirin wa majnun, kama vile mtoto mdogo, wa kabiri, na mtu mzima wa rika, wa majnun, na mwenda wazimu. Hawa wanataka hadana au hidana, kulelewa. Sawa. Wa idha faraka arrajulu zawjatahu, na atakapoacha mtu kumwacha mkewe, walahu minha walad, na ana yule mume kutoka kwa mke yule mtoto. Sawa. Fahiya ahaku, basi yule mama yule mwanamke yeye ndio ana haki zaidi. Sawa. Bihadhanatihi, kwa kumlea kwake yule mtoto. Mama ndiyo mlezi, baba ni mchumi tu. Sawa. Wa idha faraka arrajulu, atakapoacha mwanamume, zaujatahu, kumwacha mkewe, walahu minha, na ana baba yule kutoka kwa mke huyo, waladun, ana mtoto, fahiya ahaku, basi yule mama ana haki zaidi, bihadhanati, kumlea yule mtoto. Sawa. Ai tatmimi nini, tatmimatihi, kumtimiza, bima, kwa kila jambo ambalo yaslauhu, litamtengenezea yeye mtoto, bitaahudihi, kwa kumpatiliza kwake, bituamihi, kwa chakula chake, wa sharabihi, na kinywa chake. Tumeelewana? Ai bitati huyu mama tatimimatihi, kumtimizia yule mtoto, au tatmiyatuhu, umeelewa? Tatmiyatuhu, kumtimizia yule mtoto, bima, kwa kila kitu ambacho yaslihuhu, atamtengeneza au kitamfaa, bitaahudihi, kwa kumpatiliza kwake, bituamihi wa sharabihi, wa ghasili badanihi, na kumuosha, kumuogesha, Wa thaubihi, na kumfulia nguo zake. Watamridhihi, na kumuuguza kama akiumwa. Wa khairi dhalika, na asokwa mimmaswalihi, katika maslahi ya huyu mtoto. Sawa. Wamunatul hadana, na harama za huko kulea, ala man alaihi nafakatu tifli, umeelewa? Zitampasa yule ambaye, zitakuwa ni wajibu kwa yule ambaye, twaelewana, alaihi nafakatu tifli, pia kinamlazimu yeye chakula cha yule mtoto. Twaelewana? Wa munatul hadana, na harama za ulezi, ala man, zinapasa azitoe yule ambaye alaihi nafakatu tifli, ni juu yake yeye chakula cha huyu mtoto. Twaelewana? Wa idha mtanaati zauja, na atakapojizuilia huyu mwanamke, min hadhanati waladiha, atakapojizuilia na kumlea mwanawe. Wanawake wengine wana roho ngumu, wana roho mbaya, umeelewa? Aachwa na yuko tayari aache mwanawe aende zake peke yake huko. Lakini wengine wenye imani, wenye mapenzi ya kweli, hawezi kubali kumwacha mwanawe. Tuelewana? Wa idha mtanat, na atakapokataa mama azauja min hadanati waladi, kumlea mwanawe, intakalatil hadanatu, utaama uulezi, kutaama ukukulea, liummahatiha, kuwaamia mama zake huyu mke, bibi wa yule mama wa yule mtoto kama yupo, umeelewa? Aha. Watastamiru hadanatu zauja, na utaendelea ulezi wa mtoto wa nini, wa mke, eh? Ila mudhiyi sab'i sinin, mpaka yule mtoto afikie miaka 7. Akifika miaka 7 yule mtoto, hapo maneno ni mengine, umeelewa? Lakini mtoto kabla ya miaka 7 kisheria, jamani, msigombane, msipelekane ustawi wa jamii wala ustawi wa vitu gani, umeelewa? Mtoto chini ya miaka 7 akae na mama, labda mama yule aingiliwe na jambo ambalo litatoka nje ya sheria. Mama yule endapo ataolewa na mume ambaye hana taaluki, hana tanasub, hana tanasub yote na huyu mtoto, hapo sawa, asije akapata tabu. Waume wana tabu, aweza kuwa na wivu na yule mtoto pia, ikawa nyumba haendi salama, umeelewa? Lakini kama mama yuko haliyatu nikaa, hana mume, umeelewa? Mama ndio mwenye haki zaidi ya kumlea mtoto akiwa chini ya umri ya miaka 7. Hamna kugombana, hamna kupelekana ustawi wa jamii. Tumeelewana? Wa abara biha almusannif, amelielezea kwalo musalifu, lianna tamyiz, kwa kwamba upambanuzi yakamfiha, mara nyingi unatuka, ghaliban, mara nyingi kawaida unatuka ndani ya miaka 7. Lianna tamyiz, kwa kwamba upambanuzi wa mwanadamu yakamfiha, unatuka ndani ya miaka 7, ghaliban, mara nyingi au kwa kawaida. Lianna almadar, kwa kwamba mzunguko inama huwa ala tamyizi, mzunguko uko juu ya upambanuzi, sawaun hasala kabla 7 sinin au baadaha, ni mamoja ule upambanuzi ulipatikana kabla ya miaka 7 au ulipatikana baada ya miaka 7. Tumeelewana? Tunakwenda thumma baadaha, kisha baada ya miaka 7, yukhayyaru lmumayizu, atahiarishwa yule mtoto mwenye kupambanua. Baada ya miaka 7 atahiarishwa yule mtoto baina abawaihi, kati ya wazazi wake wawili. Fa ayuhuma ikhtara, yoyote katika wazazi wawili atakayemchagua, sawa, sulima ilaihi, atasalimishwa kwake. Mimi nataka nikakae kwa baba. Mtu ana miaka 8, ana miaka 9, aweza sema mtoto, mimi nataka kukaa na baba yangu bwana, nataka kukaa na mama yangu. Yule atakayemchagua aachiwe akakae huko, sawa, madam tayari ana tamyiz, ana upambanuzi. Fa in kana fi ahli al-abawaini naqsun, bahati mbaya labda pana katika moja ya wazazi wawili upungufu, kajununin, kama enda wazimu, falhaku lil akhar, ila haki inampatikania yule mzazi mwingine. Sawa, kati ya baba na mama mmoja ni kichaa, basi haki ile itabakia kwa mmoja yule ambaye ni mzima.
Maadama naksu sawa qaiman bih, muda wa kudumu ule upungufu qaiman bih ni wenye kusimama pamoja naye huyo mzazi huyo. Yule mtoto atabakia na huyu mmoja ambaye ni mzima. Hiyo ndio sheria ya dini. Sawa. Wa idha lam yakun al abu mawjuda, itakapokuwa baba hapatikani, khujira alwaladu baina aljaddi wal ummi, atahiarishwa mtoto kati ya kukaa kwa babu mzaa baba au kwenda kukaa kwa mama. Tumeelewana? Maana waliyu mujbir ni babu na baba tu, haya ndio mawaliyu mujbiri. Tuelewana? Lakini sasa kama baba hayupo maskini, atahiarishwa babu. Babu atakaa nafasi ya mwanawe kama yeye yupo. Asema wa idha lam yakunil abu maujuda, itakapokuwa havikuwa baba ni mwenye kupatikana, hayupo, labda bahati mbaya amekufa, yuko mbali, khuyira alwaladu, atakhiarishwa mtoto. Vipi mzee, utakaa na babu na mama? Baina aljaddi wal ummi, kati ya babu na mama. Atakayemchagua yoyote, madamu ni mumayizi yule mtoto, ndio atakayepewa kukaa naye. Wakadhalika mutakhayiru baina al-ummi wa man ala hashiyati nasabi ka akhin wa ammi, vile vile itatuka takhayir, kuhiyarishwa baina al-ummi, kati ya mama wa mtoto, wa man, na mtu ambaye ala hashiyati nasab, yuko kando kando ya nasabu, ka akhin wa ammi, kama kaka wa yule mtoto ama ami wa yule mtoto. Wanaweza pia wakaikiwa takhayiri kati ya hao na mama yake mzazi. Mama yako mzazi yupo na kaka yako baba mmoja mama mmoja yupo, kaka yako mama mmoja yupo, au yupo nani, ami yako ambaye ni baba mmoja na baba yako mama mmoja. Tumeelewana? Lakini washaraitul hadhanati sab'u, na sharti za ulezi ni saba. Sharti za ili uwe mlezi uwe zipatikane sharti saba, ndio ulezi unapatikana. Ahaduha al-aklu, mlezi mwenyewe una akili. Fala hadhanata limajnuni atbaka jununuha au takatwa, ni mamoja ule uenda wazimu wake ulifidikia ukaendelea kuwepo, au takatwa au ulikatika. Ya kwanza ala akilu, sharti ya kwanza ni akili. Kwa fala hadhanata limajnuni, hapana ulezi kwa wazimu, mwenda wazimu hapewi mtoto alee. Atbaka jununuha, ulifidikia au ulifidikiza ule wazimu wake, au itakatwa au likatika. Fa inkala jununuha, ukichecheka ule wazimu wake, kayaumin, kama siku moja tu, fi sanatin, katika mwaka mzima, lam yabtul haqul hadanati bidhalika, haitabatilika ile haki ya ulezi kwa tukio hilo. Mtu aweza pata kichaa cha masaa tu, ndugu yangu, kichaa cha masaa tu kikakupata, Mungu atunusuru. Umeelewa? Basi haki ya ulezi haitaondoka kwa kichaa hicho cha nusu saa au cha masaa. Wathani alhurriya, ya pili ni muungwana, si mtumwa. Fala hadhana tariqika, hapana ulezi kwa mtumwa. Wewe mwenyewe wamilikiwa, afu tukupe mwana ummiliki, itakuwaje? Wa in adhina laha saiduha fil hadana, ajapo mruhusu in ghai, ajapo mruhusu bwana wake fil hadana, katika ulezi, no, hatumpi kulea. Tumeelewana? Lakini wathalithu ad-din, lazima mlezi una dini inayofanana na huyu mtoto, dini ambayo inamutwabaka na huyu mtoto. La halanata likafiri ala muslimi, hapana ulezi wa kafiri kumlea mtoto wa Kiislamu, hakuna hivyo. Wala hapana ulezi wa Muislamu kumlea mtoto kafiri, hakuna. Na mambo yote yafanyika leo. Mwanangu wa hiari huyu aitwa nani? Joseph, yeye ni Muhammad. Mambo gani? Hakuna, twaiga tu, lakini hakuna hivyo. Tumeelewana jamani? Warabi wal khamisu al-ifatu wal amana, ni kujichunga na uaminifu. Tutakupa ule, utapasa wewe kulea itakapokuwa ni muaminifu na unaifa, unakujichunga na maasia. Fala hadhanata lifasika, hapana ulezi kwa mtu fasiki, mtu muovu, mtu mwenye matatizo. Wala yushtatu fil hadhanati tahakuku adalata albatina Wala hakusharitiwi fil hadhana, katika ulezi, tahakukul adala, kuthibiti kuhakikika uadilifu, albatina wa ndani. Si lazima iwe paka mtu njiwalila Mwenyezi Mungu, si lazima. Bal takfil adalatu dhahira, bali unatosha uadilifu wa nje. Tukikuangalia huku nje, mtu mzuri hana neno, swali hamsa salawati, huna tabu tabu, hatuja kusikia ukaiba ukafanyaje, watosha uadilifu huo. Wasadisu aliqama, ukazi wa mji. Mko mji mmoja wewe na huyo mtoto, sio wewe uko Dar es Salaam, mtoto yuko Tanga, wataka umletu. Fi baladi mumayyiz, katika mji wa huyo mtoto mpambanuzi, iwe mko mji huo huo, asiyo masala ya kusafirishana. Haya yatakuja mengine, tabidi tumwangalie yule mama ambaye yuko pale au huyo mzazi mwingine ambaye yuko pale. Tumeelewana? Lakini bi an yakuna abawahu mukimaini fi baladin wahid, kutakuwa na khiari kati ya wazazi wawili itakapokuwa abawahu au wazazi wake wawili mukimaini, ni wenye kufanya ukazi, ni wenye kuishi, fi baladin wahidi, katika mji mmoja. Mtoto yuko Tanga, baba na mama wako Tanga. Sio mtoto yuko Tanga, baba yuko Tanga, mama yuko Iringa. Hayo ni maneno mengine. Tumeelewana? Lakini falau arada ahaduhuma safar, lau alitaka mmoja wao, hawa wazazi wawili, umeelewa, alitaka kusafiri safari ya haja, kahaji wa tijara, kama safari ya hija au ya biashara. Tena twawilan kana safaru au kasira, ni ndefu safari ilikuwa au ni fupi ile safari, lakini mzazi mmoja atakaa safiri, mtoto ampeleke kwa nani? Sawa. Kana alwaladu almumayyizu, awe mtoto ambaye ni mpambanuzi, wa ghairuhu, na ambaye si mpambanuzi, sawa, atakaa ma'al muqimi minal abawaini, pamoja na yule ambaye kabakia ni mkazi wa mji pale mjini, minal abawaini, kati ya wazazi wawili. Umeelewa? Lakini falau arada ahduhuma, narudia, lau alitaka mmoja ya wazazi wawili safara hajatin, safari ya haja, safari ya uhitaji, kahajin, enda kuhiji, watijaratin, na biashara, twawilan kana safaru au kasira, ni ndefu ilikuwa safari au ni fupi, kana alwaladu lmumayizu, awe mtoto mpambanuzi, wa ghairuhu, na ambaye si mpambanuzi, atakuwa nini? Maal muqimi minal abawaini, atakuwa pamoja na mkazi wa mji katika wale wazazi wawili, atakuwa pamoja na huyu mkazi wa mji minal nini walidaini, miongoni mwa wale wazazi wawili. Sawa. Hata yaud almusafiru, mpaka arudi almusafiri. Hata yauda almusafiru minhuma, mpaka arudi almusafiri minhuma, miongoni mwa wale wawili, yule aliosafiri. Akirudi tutafanya tena khiari yetu. Walau arada ahadul abawaini safara naqlihi, safara ya kuama kwake, baba amatanga hapana hela, baba amatanga hapana hela, enda Zanzibar sasa, Zanzibar ni Dubai siku hizi, twendeni Zanzibar sasa, maisha ni Zanzibar, hao maneno mengine. Walau arada ahadul abawaini, lau alitaka mmoja ya wazazi wawili safara nakili, safara ya kugura kwake, anatoka hapa mjini kwao enda mji mwingine, fal abu aula minal ummi bihadhanatihi, baba ni bora zaidi kwa kumlea yule mtoto, umeelewa, kuliko mama. Twaelewana? Kwa sababu baba ndiyo mchumi, baba ndiyo steering, ndiyo master, umeelewa, sio mama. Naweza kwa mama kweli enda huko Zanzibar, kienda kaanga samaki tu hotelini, takumwaga mtoto na minyoo bure, kazi gani? Si mmeelewa? Lakini fayanziuhu minha, baba atamnyang'anya yule mtoto, minha, kutoka kwa yule mke. Fayanziuhu, baba atamnyang'anya, minha, kutoka kwa yule mama. Washatu sabi, na shati ya saba moni ya mwisho, alkhuluwu, khuluwu ummil mumayizi, ni kuwa peke yake, kuwa pweke mama wa yule mtoto mumayizi. Mama ni khuluwu minazauji, awe yuko peke yake, hana mume. Kama nilivyokuambia, waume wana tabu.
Eza kawa ni wivu, ni ringi yeye na huyo mtoto hapo nyumbani. Amuita mkewe, njoo mke wangu, angoja nimwangalie mtoto, sijui kaamka, sijui naika neti vizuri. Mambo gani, mtoto wala sio wangu, maskini, imekuwa mimi ni dhiki na mke wangu. Mwishoni kitoto chatu kitapigwa mateke bure, waume wengine hawana akili vizuri. Sio, anaelewa, lakini hatutampa huyu mama. Hii ni haki, lazima ichungwe. Mama akiolewa msimpe tabu, longolongo. Yule mtoto ni vizuri nyi upande wa mume wa kaka yenu ambaye alikufa, mumlee huyu mwana, simpe tabu mbure mwenzenu. Lakini wako wapi maami yao? Maami kazi yao kusubiri mahari tu siku hizi basi, wala hawajijui ule uwalii uko mbali sana wao, lakini ndio wanaoutaka. Miaka yote nenda, hutomuona ami yako hapo nyumbani. Huyo binti hamjui sidiria wala kirinda wala nini, la akitaka kuolewa kaja atakapokea mahari. Mimi ndio ami yake, hana ami zaidi yangu meme. Maana yake nini sasa? Huyu akaa ala kila siku, miaka nenda miaka rudi, atakiwa avae huyo mume mpaka akamuona apendeza huyu, ndo hajamuoa. Alompendezesha nani? Wewe ulikuwa upo wapi? Amie. Hii. Haya, twendeni. Mwanaelewa lakini. Kwa awe ni khuluu min zauji. Laisa min maharimi tifli, mume ambaye si katika maharimi wa mtoto. Fa innaka hati, endapo mwanamke atolewa na shakhsa, na mtu min maharimihi, katika maharimu za yule mtoto. Umeelewa? Kaami tifli wa bina ammihi, wa bina ammihi, kama mtoto wa ami yake yule mtoto au mtoto wa ami ya yule mtoto, au bina akhihi, au mtoto wa kaka yake. Waradhia kullu minhum bilmumayizi, wakaridhia kila mmoja katika wao bilmumayizi, kukaa na yule mtoto. Fala taskutu hadanatuha bidhalika, hautapomoka tena ulezi wa yule mama kwa hilo. Ya yule mama aliofiwa na mumewe yule, akapata mume ambaye ni ndugu ya yule mume aliokufa, akapata mume ambaye ni mtoto wa yule mume aliokufa. Maana yule mtoto atakuwa amlea ndugu yake, sawa? Kama ni ndugu amlea mwanawe. Huyo mama haki ya ulezi inambakia vile vile, na ndivyo wenzetu wanavyofanya. Sio umrithi, kuna wengine warithi makabila mengine, sio kurithi, wamuoa kwa mapatano, maelewano. Tumeelewana? Lakini aha, narudia, fa innaka hati, endapo mama huyo ataolewa na shakhsa, na mtu mimmaharimihi, au nukihati pia nzuri. Fa in nukihati, akiolewa mwanamke huyu na shakhsa min maharimihi, na mtu katika maharim zake, kaami tifli, kama ami wa yule mtoto, wa bina amihi, na mtoto wa ami yake, wa bina akhihi, na mtoto wa kaka yake, waradhia kullu minhum, akaridhia kila mmoja katika wale ndugu, bilmumayizi, kumridhia yule mumayizi, sawa. Fala taskutu hadhanatuha, haipomoki ulezi wa yule mama bidhalika, kwa hali kama hiyo. Fa in ikhtala shartu minha, ikiepukana ikikosekana sharti katikazo, aisabu zile saba, fil umi, kwa mama, sakatat hadhanatuha, umepomoka ulezi wake, kama takaddama sharhuhu mufassala, kama ilivyotangulia sherehe yake kwa uwazi. Alhamdulillah. Fa in ikhtala shartun, ikiepukana ikikosekana sharti moja tu, minha, katika hizi saba, ai saba, katika sharti saba, fil ummi, ikikosekana sharti hiyo moja katika huu upande wa mama, sakatat hadhanatuha, umepomoka ulezi wa mama kumlea mtoto, kama takadama sharuhuhu, kama ulivyotangulia uwazi wake, maelezo yake, mufassala, kwa upambanuzi. Tusimame hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe Waislamu wa kufuata na kutekeleza ile anavyotaka Mungu na Mtume inshallah.